Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, ni kwa kipindi kirefu sana imekuwepo kama vile kuna bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Ni kwamba ilikuwa haijawa wazi kwamba wawili hawa wana bifu au la, lakini ni kwamba kulikuwa kuna fununu inasemekana kwamba wawili hawa hawaelewani. So kitu ambacho kimehappen siku ya jana, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ya Eid al-Fitri, na pia vile vile ukizingatia ni kwamba ni siku ambayo Watanzania wana Dar es Salaam walipewa uhuru watoke majumbani, washerekee, wafanye shangwe za kila aina kwa sababu kutokana na ule ugonjwa ambao ulikuwa unawafanya watu wakose raha na kujifungia ndani wengine, na pia vile vile kutokuwa huru kabisa na kuendelea na business zao, hususani maeneo ya mastarehe yote yalikuwa yamefungwa. Lakini kwa siku ya jana watu waliruhusiwa wafungue na shughuli ziendelee kama kawaida. Naam, so kitu ambacho kimehappen ni kwamba mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava Harmonize ni kwamba amefanya kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi au kimewasurprise, kimewashtua watu wengi sana. Ni kwamba Harmonize jana alienda live, na alivyokuwa live alikuwa ni kama DJ fulani hivi akiwa ana play tunes tofauti tofauti live katika Instagram account yake. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba usiku wa jana star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ni kwamba alifanya live session yake ambayo aliipa kwa jina la Konde Gang Live Club, ambapo alikuwa akipiga ngoma kali za mastaa mbalimbali zinazosumbua ndani na nje ya nchi kwa kipindi hiki hapa, ambapo wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya live session kwa ajili ya mashabiki zao kipindi hiki ambacho shows nyingi zimesitishwa kutokana na janga hilo la corona. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba wakati Harmonize anapiga piga ngoma za hapa na pale, ingekuwa basi ni kitu cha ajabu sana kama anapiga hit song afu asipige hit song za baadhi ya wasanii. So kitu ambacho amefanya Harmonize ni kwamba aligonga ngoma ya Jeje, na vibe alilokuwa nalo ndo kama hivyo unavyomuona hapo katika video, ni kwamba alikuwa ana hype up ile mbaya baada ya kugonga ngoma hiyo ya Jeje kutoka kwake Diamond Platnumz, msanii ambaye alikuwepo chini ya lebo yake ya Wasafi na sasa hivi ameanzisha lebo yake ya Konde Gang. Lakini hii hapa tu inaonyesha kwamba kwa design moja au nyingine Harmonize amekunjua roho na wala hana beef kabisa na Diamond Platnumz, na ndio maana akaamua apige ngoma yake hit song hiyo hapo ya Jeje. So hicho ni kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile wakati anapiga ngoma hiyo Harmonize alikuwa anaingiza maneno fulani hivi design kama vile ya ubunifu sana. Ni kitu ambacho labda inawezekana kwamba amekuwa amekifikiria na ndio maana akagonga hiyo ngoma na akawa anaweka maneno fulani hivi humo ndani kipindi nyimbo hiyo ya Jeje ya Diamond Platnumz ikiwa inaimba. Kwa hiyo kuna uwezekano labda wawili hawa bwana kweli hawana beef lolote na wako poa, na kuna uwezekano labda wakafanya tena ngoma nyingine kama featuring au wakafanya Jeje remix. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Je, kuna unahisi vipi? Je, kinachoendelea kati ya Diamond na Harmonize beef hakuna, au je ni kwamba tu Harmonize alipiga tu kwa sababu alikuwa hana jinsi, kwa sababu moja kati ya hit songs ambazo zina trend zaidi kwa sasa hivi Afrika, Jeje ni namba moja, na asipopiga ngoma hiyo ingekuwa kama vile kuna mambo meusi yanaendelea. Hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje? Je, kweli kuna uwezekano au itapendeza kwa Harmonize kufanya Jeje remix na Diamond Platnumz? Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Mimi naitwa Pablo Montana, tukutane katika video inayofuata. That's it, your boy is out.